Mzigo unaanza kutuonesha huyu dada anaitwa Fei, anaandaliwa kwa ajili ya siku ya uchumba na yuko na marafiki zake Shayo na Abisola. Wanafurahi na nini, na nje watu wanaokuja kutoa posa wamewasili tayari. Mama akaja ndani na akamwambia binti yake anampa dakika 20 tu za kumalizia makeup yake awai chini kwa sababu wageni wamefika tayari. Burudani zikawa zinaendelea hapo. Sasa bwana mtu wa posa alikuja na washikaji zake, mmoja anaitwa Olumide ambaye huyu ni white na mwingine anaitwa Sesan ambaye ni black. Sasa wakawa wamewaona Abisola na Shayo, wakawa wanateta jambo pale. Na Abisola akawa amemuona mmoja kati ya wale washikaji anamjua tangu akiwa shule. Akampanga Shayo kwamba yule jamaa ndo ambaye alikuwa mkali mkali wakiwa shuleni. Umekuja kufanya nini hapa na nani amewaalika? Shayo akamwambia si wako na Deji. Sasa Deji akatokea na akawa anazungumza na Shayo. Ni muda mrefu umepita tangu alipoonana kwa mara ya mwisho. Sasa huyu Deji ni kaka yake na Fei ambaye ndo anatolewa posa leo hii. Chizi alibaki kumsifia tu bidada kwamba amependeza sana na anavutia. Alafu chizi akamwagika. Sasa Olumide naye akavimba hadi kwa Abisola, akajitambulisha na akashangaa bidada anamfahamu aje jina lake la mwisho. Akamwambia anamjua tangu akiwa shule, hivyo apotee hana kipe chochote asichokijua. Mchizi kikamshuka ikabidi asepe tu. Shayo akamwambia Abisola hajafanya poa, anatakiwa akamwombe mshikaji msamaha. Ila Abisola akasema haitokuja itokee mimi kwenda kuomba msamaha. Sasa baada ya sherehe kuisha, washikaji wamepoa nje hapa, ila Olumide haiko sawa kabisa. Haelewi kwa nini ametolewa nje namna hii. Washikaji wakamwambia shule ulikuwa mkorofi sana, kwa hiyo hata usishangae. Fei naye akasema Olumide alikuwa ndoto ya kutisha nyakati zake huko akiwa shule. Sasa wakati wanaondoka, Olumide akamwomba Fei ampatie namba za Abisola, anataka kuongea naye hata kumwomba msamaha hivi kama inawezekana, ila Fei akamwambia haiwezekani aweze kumpa namba zake. Na upande wa pili sasa naye anamwomba Deji namba za Shayo, ana kazi nayo, ila mchizi akamwambia Shayo hayuko single na hapatikani kwa sasa, hivyo afanye kwenda tu. Na bidi usiku Shayo amepoa, Deji akaja na wakawa wanapiga stori za hapa na pale, wakaulizana kuhusu maisha yao na mahusiano yao, wakaulizana kama wapo kwenye mahusiano, ila kila mtu hayuko kwenye mahusiano. Sasa leo Abisola amepokea simu, kumbe ni Olumide ndo anampigia. Kila akimuuliza anaongea na nani, anasema rafiki tu, na mwisho akataja jina lake. Mdada akamuuliza shida yake nini, na akamwambia hana muda wa kuzungumza naye, na akamchapa block ya milele. Mchizi akabaki kushangaa tu ameblokiwa. Sasa Fei na Shayo baada ya kurudi, Abisola amefura kinoma, anamuuliza Fei kama ametoa yeye namba yake, akakataa. Mwisho akakubali. Abisola akakasirika vibaya, kwa nini atoe namba yake bila kumshirikisha mwenyewe? Alafu akasepa. Shayo akamwambia amemkasirisha tayari, atafute namna ya kumtuliza sasa. Mida baadaye wamepoa, Deji akaingia na akamsalimia mama yake, akamsalimia na Shayo pia. Mama akamuuliza tangu amehama hakuwahi kurudi, imekuwaje amerudi? Akamjibu ndo amerudi hivyo. Mama akamwambia kajiweke sawa, arudi kula chakula. Akamuuliza Shayo kama kuna chochote kile, akamjibu kipo. Sasa Shayo akapokea simu na aliyempigia akajitambulisha ni Sesan. Bidada akatoka kwenda kuongea na simu. Chiza akamuuliza Fei, Shayo anaongea na nani kwa simu? Fei akasema yeye afahamu. Akamwambia si rafiki yako yule, unapaswa kujua. Mchizi akamaindi hadi mpango wa kula akagailisha. Sasa upande wa ndani Shayo anabonga na mchizi na mchizi akamwomba watoke deti. Na Abisola na Fei wakamkuta, na baada ya kumuuliza akamwambia alikuwa anaongea na Sesan na amemwomba deti. Wakamuuliza ataenda, akasema yeye ataenda. Wakabaki kumtania tu, na ana hakika kama mwanaume wa maana kweli. Akasema Mungu atamuonesha tu kama anafaa. Sasa Deji amepoa hapa, akaja Shayo na akamwambia kuna kitu kinamsumbua usiku hadi anakosa usingizi. Sasa na amemwomba deti. Mchizi akashtuka. Kwa hiyo bidada anataka kujua vitu ambavyo mchizi anavipenda, ila Deji akamwambia yeye hawezi kumsaidia, inabidi atafute mwenyewe tu. Alafu akamwambia anaenda kulala. Ila mchizi alishindwa kabisa kulala, anawaza kinoma, anaonekana anampenda sana Shayo. Sasa si akamwambie tu. Mchizi alishindwa kulala hadi akatoka nje akakutana na bi mkubwa, na yeye amepoa hapa. Bi mkubwa akamuuliza kwa nini hajalala, na mchizi akafunguka kwa bi mkubwa kwamba anahisi anampenda sana Shayo. Mama akamuuliza umemwambia? Mchizi akasema shida sio kumwambia, shida atalipokea vipi, kwa sababu yeye ni kama familia na anamuona yeye kama kaka yake, itakuwaje? Mama akamwambia ndio ni familia, ila sio mdogo wako wa damu. Na mama akamwambia kijana wake waombe ili kuweka wepesi kwenye mioyo yao. Sasa Abisola yeye anafanya kazi benki na leo amepewa taski ya kwenda kukutana na kampuni moja hivi ili kuwashawishi wawape wao dili la kuendesha akaunti yao. Bidada akafika na akakutana na bosi mwenyewe. Sasa kwenye kuzungumza kuna mtu akaingia na mzee akamtambulisha bidada kwa mchizi kwamba ni CEO, wiki ijayo ndo atakuwa CEO. Bidada alimendi kinoma baada ya kugundua ni Olumide.
Sasa Olumide huyu ni mzee wake na mzee anataka kumwachia majukumu kijana wake, hivi ikabidi Abisola aende tu na mbaya wake wakayajenge huko. Sasa huko kwenye mazungumzo ni utata tu, bidada na makasiriko kinoma, mchizi anafurahi tu. Wakazungumza kuhusu namna ambavyo akaunti itakuwa inaendeshwa na kila kitu, na mchizi akamwambia bidada amtoe bloku kwanza, alafu mambo mengine yaendelee. Bidada ikabidi amtoe tu bloku mchizi, hakuwa na namna tena, na mchizi akamwomba watoke ikifika saa 1 usiku. Mwisho bidada akasepa. Baada ya kurudi nyumbani akawaambia alikuwa na siku mbaya kinoma leo. Alienda kwenye ile dili alilowaambia, akakutana na CEO mtu poa sana. Mambo yalibadilika baada ya kumkabidhi kwa CEO ambaye ni Olumide. Akawa anajilaumu kinoma, anawaza amekosea nini kwa Mungu. Wenzake wakamuuliza saa 1 si tayari na anafanya nini hapa? Yeye akasema haendi. Wakamwambia kupanda kwako cheo si ndio kunategemeana na hilo dili na kuongezeka kwa mshahara pamoja na gari, si ndio hivyo? Hamna namna, anatakiwa kwenda. Ila bidada akakaza. Sasa akaingia Deji akawasalimia na akamuuliza Shayo kama aliupata mzigo aliomtumia na vipi aliupenda. Bidada akaitikia tu, mchizi akasepa. Abisola alicheka kinoma akasahau majanga yake. Mida usiku Olumide amempigia simu Abisola na bidada amemind kinoma, na mchizi akamwambia kwamba amekumbuka kwamba yule binti mdogo aliyeweka barua kwenye roka lake alikuwa ni Bisola, ila bidada akamwambia alimdhalilisha sana kipindi kile na kumuona hana akili, kwa hiyo imeisha hiyo. Mchizi akamwambia ulikuwa unanipenda vipi, bado una feelings na mimi? Bisola akasema hana na akakata simu akasepa. Mida asubuhi akapigiwa simu kwamba dili la kusimamia akaunti limetiki na yeye anatakiwa kwenda kupeleka mkataba ukasainiwe na mpango wa kupandishwa cheo uko tayari. Ai mind kinoma kwenda, ila hakuwa na namna na ameambiwa kampuni inasisitiza yeye ndo awe manager wa hiyo akaunti. Akafika hadi kwa mchizi, ila mwana ana madoido kama yote, anamchoresha tu bidada, na akapokea simu ya kikao akamwambia Bisola amsubirie atamkuta. Bidada akamaini kinoma, akapiga simu ofisini aondoke, ila akaambiwa abaki tu. Akasubiri hadi akalala. Mchizi aliporudi akamwambia anakuwa mzuri zaidi akilala. Bisola akamaindi kinoma, saa 10 tangu asubuhi amempaki tu, anaweza hata kuondoka. Mchizi akasaini mkataba na bidada akasepa. Mchizi akabaki kuomba msamaha tu. Sasa leo Shayo ametupia kinoma, anaenda zake deti, na aliyekuja kumchukua kwa ajili ya deti ni Sesan. Mchizi ilimchoma sana akasepa. Bila baadaye wamerudi, mchizi alikuwa amepoa zake nje hapo anawasubiri. Wakamsalimia na Sesan aliporudi, mchizi akamwambia si nilikwambia Shayo kwa sasa hapatikani na umefanya nini? Mchizi akamwambia nilikuomba namba ukanikatalia, nikatafuta mwenyewe. Ila mchizi akawa amemuelewa kwamba mshikaji wake anamuelewa sana Shayo. Akamwambia si ungeniambia basi. Akaingia kwenye gari lake na akampigia simu demu mwingine. Mida usiku bidada anachati, akatokea mchizi akamshtua na akamwambia nimekuja kuchukua maji tu, na akamuuliza kuhusu deti yake imeendaje. Bidada akasema hawezi kwenda tena kwa sababu ameona red flags. Yeye anataka mwanaume mcha Mungu anayejali hivyo yani. Na bidada akamuuliza mchizi anahitaji mwanamke wa aina gani? Na mchizi akamwambia wewe ndo mwanamke anayemhitaji. Dada akahisi mchizi anafanya masiara hivi, na Didi akamwambia yuko serious sana kwenye hili, anampenda sana na yeye ndo chanzo cha yeye kurudi kuishi hapa nyumbani ili akiamka aone tabasamu lake. Ila bidada akawa amepagawa kinoma, anahisi mchizi anaumwa, anamuona yeye kama kaka yake, hawezi kuwa naye. Bidada akasepa. Mida asubuhi kwenye chai, mama akamuuliza Shayo kama Deji ameamka tayari. Fei akasema mchizi bado analala. Mama akamuomba Shayo ampelekee mchizi chai ndani kwake. Fei akasema atapeleka yeye. Mama akamwambia nani kakutuma? Na Shayo akapeleka chai kwa mchizi, ila mwamba akasisitiza zaidi kuhusu kila alichomwambia jana, alikuwa anamaanisha hajakosea. Ila bidada akasema haiwezi kuwa hivyo. Akamwambia mchizi aache kufikiria kuhusu hili, na bidada akasepa. Sasa akawa ameenda kukusanya kila kilicho chake anasepa. Fei akamuuliza anaenda wapi, akamwambia anataka kumpa nafasi Deji afikirie kwamba anachokiwaza hakiko sahihi kabisa. Akaingia Bisola akamuuliza ya wapi tena? Fei akasema anakimbia, anamkimbia Deji. Bisola akasema nilijua tu tangu siku ile ya uchumba, nilijua tu kwamba jamaa ameisha karibu kwenye familia. Sasa wakiwa wamepoa hapa, Shayo na mizigo yake bado anasisitiza kusepa. Akawa ameingia Deji na Olomide. Bisola akasepa. Deji akamwambia Shayo asiondoke, abaki tu, yeye ataondoka. Bidada akamwambia asiondoke kwenye nyumba ya mzee wake, ila mchizi akasema yeye ndo anataka kuondoka. Bidada akasepa na Fei naye akasepa. Sasa huku ndani Bisola akatumiwa SMS na mchizi kwamba aondoke hapa hadi aonane naye, ila Bisola akamwambia apotee huko. Fei akamwambia aende akazungumze naye tu mazungumzo ya kawaida bila kugusia masuala yao ya zamani. Bisola akakubali na akamfuata mchizi, akampa dakika 5 tu, na mchizi akamwambia amechoka kila siku kugombana naye tu hadi anashindwa kupenya. Bidada akamuuliza kivipi yani?
Mchizi akamwambia anampenda sana, yeye ndo anamfikiria akiamka na ndo mtu wa mwisho kumwaza akitaka kwenda kulala, hawezi kumtoa akilini mwake. Anatamani hata ajitambulishe upya kwake ili amjue Olomide mpya, sio yule wa zamani. Akamwambia tulia, na mchizi akajitambulisha upya kwamba naitwa Olomide Oscar Balamuse, marafiki zangu wananiita Mide, ila wewe unaweza kuniita sweetheart. Bisola akacheka naye akajitambulisha kwamba anaitwa Abisola Isabella Miloi, marafiki zake wanapenda kumuita Abiso, ila yeye anaweza kumuita Abisco. Wakacheka kinoma na wakawa wameamaliza namna hii. Huku kwa Shayo mchizi bado anamtumia bidada vizawadi kuonyesha kwamba anamuelewa sana, ila bidada ndo hivyo tena. Huku maadui sasa hivi penzi lao ni kilo 350. Sasa leo Shayo yuko na Sesan wakapiga picha na ikapupu SMS kwamba natamani kukuona leo. Shayo akamaindi kinoma akasepa. Sasa leo ndo ilikuwa siku ya ndoa ya Fei na mchizi akamfuata Shayo akamwambia anamkwepa sana, kwa nini ajibu SMS zake wala apokee simu zake. Shayo akasema amechoka sana, anahitaji kwenda kupumzika, akasepa. Baada ya kutoka nje sasa ni akamfuata bidada kumwomba msamaha, ila bidada amefura kinoma, hataki mazoea na mchizi. Deji akaona kila kitu. Sasa Deji akawa ameamua kumove on. Bidada anampigia simu ila mwamba aokote. Unamfuatafuata mtu alafu anajifanya haelewi, una move on tu. Hadi mida asubuhi anampigia simu ila mwamba aokote. Hadi mama anamshangaa kijana wake. Shayo naye ofisini ana mawazo kinoma. Sasa mchizi akapigiwa simu na Fei akamwambia amempigia waongee kuhusu swala la Shayo. Akamchana kakake ndo ana makosa. Deji akasema bidada alishachagua njia yake na yeye ameamua kumove on tu. Fei akamwambia wewe uko slow sana, Shayo alisubiri uanze ila hukufanya hivyo hadi akaja mtu mwingine. Na pia aliogopa kuharibu uhusiano uliopo kati yangu mimi na yeye na familia pia. Ila anakupenda sana, fanya umtafute kabla hujapoteza bro. Sana leo tunamuona Shayo ameletwa hadi nyumbani kwao na Fei. Akapelekwa hadi ndani, alafu akamwacha mwenyewe. Akaja Deji na akazungumza na bidada namna ambavyo anampenda. Alijaribu sana kumsahau ila amefeli. Anampenda sana na anamhitaji kwenye maisha yake yaliyobaki. Shayo naye akawa na kipingamizi awamu hii. Anaja alijaribu sana kumsahau ila ameshindwa. Alimisi sana upole wake na ukarimu wake. Anampenda sana. Wakakumbatiana bana. Sasa mama na Fei pamoja na Bisola wakatokea kushangilia tukio zima hilo. Kumbe bana ulikuwa ni mpango wao. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Nimemaliza huu mzigo. Niandikie umeuonaje huu mzigo. Usisahau ku like, ku share, ku comment na kusubscribe. Mimi ni Majis Junior. Till next time. Ciao.